Wasanii wao wenyewe washirikiane, wajitambue, wamalize utata. Naomba tumalize na hii. Katika tamasha la kinywaji fulani hivi Diamond Platnumz alizungumza kwamba ukitaja wasanii wengi wakubwa anajivunia Harmonize, anajivunia Rayvanny na wasanii wengine. Ileta sintofahamu kubwa sana kwa sababu Harmonize alijibu kwamba muda wote unasema nilimsaidia, nilimsaidia, nilimsaidia. I paid for it, nililipa, inatosha. Na alisema anatamani afanye show ambayo itakutanisha yeye na watoto wake wote. You see, tuachane na hilo. Jana bana, Chibu aliposti list ya artist ambao wamefanya vizuri sana kwenye weekly top artist. Afu na nyimbo zilizofanya poa. Alikuwepo yeye, alikuwepo Zuchu kwenye ile listi, Rayvanny, Harmonize, Mbosso yuko pale, akasema baba na wanaye. Baadaye Makonde naye akaja akaweka weekly top artist, hii hapa ranking for weekly most popular artist on YouTube. Namba 1 ni yeye Harmonize, namba 2 Diamond Platnumz, namba 3 Rayvanny, namba 4 Zuchu. Kama ambavyo Mwamba alisema anajivunia wanaye. Alafu akaandikaje kwamba hawawezi wakaiposti hii. Anyway, tuache, huu ni muda wa Ibra. Jana aliachia Ibra ngoma yake mpya. Akaenda mbele tena akaweka daily top music videos. Video ambazo zinafanya vizuri zaidi YouTube. Namba 1 ni Sensema ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Namba 2 ni Siji ya Zuchu. Lakini namba 3 ni Binadamu ya Kontawa akiwa amemshirikisha Harmonize. Na namba 4 ni Disconnect ya Harmonize akiwa amemshirikisha Marioo. Hapa hatumuoni Diamond Platnumz. Makonde akaulizaje? Where are you dad? Baba uko wapi? Hii ina tafsiri gani? Na ni kwamba tunaenda kinyume na ule msemo wa Fandesele kwamba mtoto anaweza amesema baba hawezi kuwa mtoto, ila mtoto naye akikua baadaye ataitwa baba. Makonde amekuwa sasa ameshakuwa baba, anaweza kumvimbia baba.
Tafsiri fupi, wengi tunaenda shule, sio? Shule tunalipa. Ukishalipa shule ada ukafaulu vizuri, ukapata ajira, elimu haijakusaidia?
Imenisaidia.
Imekusaidia, sio? Sawa la muziki, Harmonize, Rayvanny na Zuchu. Before tulikuwa tunawafahamu.
Not that much.
Exactly. Sio kwa watu wa hiyo. Kwa hiyo Diamond yuko perfect kusema hawa yeye ni baba kwa hao. Lakini Harmonize naye yuko perfect kujibu. Kwa sababu sasa ameshakuwa mtu mzima, anajitegemea na anafanya muziki kama biashara. Diamond ni renki ambayo sawa, Diamond ni baba yao, lakini ni renki ya muziki ambao wanachuana. Sawa? Ukilinganisha doti hizo ambazo amesema where are you daddy? Direct anamzungumza Diamond ambaye yeye ndo alijiita baba before. Na ukilinganisha doti hapa maana yake bado wanaendelea kujibizana. Kadri wanavyoendelea kujibizana wale watu, ndo sisi wale ndo wanatengeneza hela. Wanafanya biashara ya muziki bro. Kwa pale wako kazini wanafanya kazi ya biashara ya muziki. Sisi tunatuendesha tu. Lakini wenyewe wanachokifanya wanafahamu. Exactly. Wewe ulikuwa unawaza kwamba wanaweza kufanya kwa sasa hivi kwa muda huu wanaweza kufanya ngoma kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny.
Wengi hawakuitarajia.
Sasa nini kimetokea? Si imefanyika kazi, imefanyika biashara, ngoma imeenda. Ndio hicho. Kwa hiyo hayo yaliyojibiza walioyajibu wanavyojibizana, mimi nafurahi, naona ndo muziki unakuwa na biashara inafanyika, wanapiga hela. Kwa hiyo hamna shida. Yaani hamna, mimi sijaona shida. Ila ni wale wako kazini wanafanya kazi.
Kwa upepo unavyouona, tutarajie kolabo mpya nowadays baada ya miaka karibia 5 mpaka sasa 6 ya Harmonize na baba yake Chibu Dangote.
Why not? Ni biashara.
Ima.
Hala. I'm telling you the truth. Yaani why not? Kwa nini siwezekane? Wewe kwa akili yako unafikiri Harmonize na Diamond wanagombana?
Ah, sio rahisi.
Eh? Kwa nini wasifanye muziki? Watafanya tu. Mbona Rayvanny amefanya muziki na Diamond akiwa ameshaondoka Wasafi?
Wanasema uondokaji wake yeye ni kama bado anakumbatiwa na Wasafi tofauti na Makonde.
Anakumbatiwaje? Uondokaji aliondoka Harmonize ulikuwa ni wa kutengeneza, anaenda kujitegemea, lazima kuwa na trending. Hawezi kuondoka kiupole upole au kilokole lokole. Okay, let's say lebo ya Diamond, lebo ya Harmonize na lebo ya Rayvanny, ipi inafanya kazi vizuri? Next Level Music na Konde Gang.
Konde Gang makelele mengi mtani.
Basi bro. Pushing, yani hivyo vitu unategemea wewe umeondoka kipole, okay. Unajua kwamba unaenda wapi.
Okay.
Na Next Level Music imechukua muda mrefu sana kusimama, lakini Konde Gang ilisimama kwa muda mfupi.
Ni zile trending ambazo zilitokana na uondokaji wake, kukaa airport kuzungumza aliyokuwa anafanyiwa, watu wakareact hui pale pale, watu wakajigawa kwamba huyu mtu kumbe ni mbaya eh. Basi ngoja tumsupport kijana. Katika wale waliomegeka nao kuondoka nao ndio hao ambao sasa hivi wanampa hela Harmonize. Muziki ndivyo ulivyo bro. It's about business.
Au si?
Yeah.
Kwa to sketch feelings yani.
Exactly. Yaani ukiangalia, mimi nikiangalia kwenye mitandao nacheka afu naishia kuona kwamba da, hii ni biashara. Of course nimeshasoma mwanangu amepiga hela, hamna noma. Kiroho, maisha yanaendelea.
Maisha yaendelee. Au ndio?
Yeah.
Okay. Nikirejea hapo, moja kati ya watu ambao tunawatizama sana kwenye promotion, Diamond Platnumz huwezi kumuondoa. Ni jamaa ambaye of course kwenye promo uko vizuri zaidi, na umezungumzia kwamba kinachomfanya Harmonize awe wa moto pia ni promo na trending za mara kwa mara, lakini wanasema trending ikizidi inaua mziki. Bora fanya trending lakini mziki tuuone.
Imeua mziki gani?
Eh?
Mziki gani umekufa kwa ajili ya kufanya trending?
Wanasema ndo tunatengeneza bubble gums.
No, mziki let's say njoo na example, njoo na fact. Bana, trending fulani iliua mziki fulani. Tuanzie hapo. Trending gani au pushing gani ambayo ilifanyika sana ikaua mziki? Kwenye akili yako. Hamna.
Ehe, imefikia kwa mfano, kuna kipindi Harmonize ikitajwa jina lake alikuwa anajulikana mahusiano yake zaidi kuliko muziki wake. Huoni kama ilikuwa inafifisha career yake?
Yeye ndo alifanya vile. Yeye ndo aliyaweka mapenzi mbele kabla ya kazi zake.
Ndio hicho ninachosema kwamba watu wanalalamika kwamba sometimes ziwe na kipimo, ziwe na ukomo.
Kipimo kwenye kisa. Unajua kitu chochote unachokifanya kikiwa na madhara ni kibaya. Lakini kabla hajaonekana madhara hicho sio kibaya. Sijui unanielewa vizuri. Yeah, ukifanya kiwa kitu na madhara hapo ndo unaweza kujaji. Lakini kama Diamond anafanya kitu kinakuwa hakina madhara, basi ni kizuri. Lakini mimi sijaona ubaya wa kufanya trending. Kwa sababu bila trending na tunaona muziki unaleta shida. Alikiba ni msanii mzuri sana. Naye sasa hivi ndo anakuja kwenye muziki wa biashara. Lakini before alikuwa afanye hizo trending. Yaani alikuwa sio miongoni mwa watu ambao unaweza kaona Alikiba katoa ngoma eh. Lakini hata kama anataka kutoa ngoma nani huwezi kujua. Mara nyingi Alikiba anatoa ngoma, alikuwa anatoa ngoma Ijumaa.
Yes.
Unanielewa vizuri eh? Lakini Diamond ni alafu kwa mwaka mpaka watu wana Alikiba kwa kimya mjibu huyu.
Hapo kwa mwanga mko.
Unaona bana? Lakini sasa hivi unaona Alikiba ameshaanza kufanya kazi bro. Kwanza kaleta radio cha kwanza. Kabla hajatoa hii ngoma yake hii ya juzi ambayo ametoa na Billnass, aisha trendisha anaenda South Africa. Lakini anaenda kuweka kambi South Africa.
Billnass na mke wake.
Watu kwanza mimi nikajaji. Billnass kaenda na Nandy. Maua Sama kaenda na nani? Ila Alikiba yupo.
Bro, hapana. Maua.
Kwa hiyo ndio hivyo kawaida sana, au sio?
Wanataka kuturudisha kwa Maua na Ali tena.
Ah, mimi sijasema.
Ulize Mwijaku.
Ila walienda wanne.
Ehe.
Sijui kama amerudi. Nafikiri kwa wamerudi. Kwa hiyo ndio hivyo, muziki ndio ulio, muziki ni biashara bro. Kwa hiyo waendelee muziki, tuendelee kuupeleka tunakotaka kuupeleka. Muziki wa Tanzania mimi naufurahia, unaenda unakotaka kwenda.
Okay.
Unaelewa vizuri? Yes, tuendelee tu kufanya muziki wetu.
Tuendelee kufanya mziki wetu, mziki unaenda unakostahili kwenda. Ni maneno ya Ima the Boy. Yawezekana unatamani kumchallenge na kumuuliza baadhi ya yale ambayo ameyazungumza hapa. Niandikie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Napokutana naye swali lako litakuwa la kwanza kabisa. Lakini yawezekana vile vile unatamani kumfahamu vizuri huyu mwamba. Bro, mitandao ya kijamii tunakupata vipi bwana? Yawezekana ukapata mtu mpya leo ndani ya Hatua TV akatamani, oya Ima the Boy, umenizingua hapa, nataka nikufuate huko huko. Tunakupataje mzee?
Yeah, of course kwenye niko na mitandao yote. Mtandao wa Instagram ima_info. Kwenye mtandao wa Instagram, Facebook Emmanuel Jotam, TikTok Emmanuel Jotam, na kinga kwenye Twitter andika Kipara Mpanda. Utakuwa umetisha kinoma.
Au sio?
Yes.
Kipara Mpanda. Ima the info, is it?
Yes.
Naam, and we get some infos here with Ima the Infos. Nini swali ambalo nimesahau sijamuuliza huyu mwamba? Kipi kipya kwenye entertainment ambacho unatamani kukifahamu kutoka kwa Ima the Boy? Niache kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia share nasi kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram na Facebook page yetu kwa jina moja tu la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.